Tumie baba yule. Baba yule ameumia akiwa anafanya kazi. Huyu baba huyu kwenye nchi ya Watanzania wote ukijumlisha unaweza ukasema ni asilimia 0.0001, si ndio? Yes. Kwenye familia yake huyu baba, watoto wake hawana baba mwingine isipokuwa huyu. Kwenye familia yake huyu ni asilimia 100. Huyu akikwama, familia yake imekwama asilimia 100. Kilichompata huyu kinaweza kukupata hata wewe. Huyu hakutaka kuwa mlemavu. Nimeona anabebwa kupandishwa kwenye ngazi pale. Kama binadamu imeniuma. Inaweza kumtokea yoyote wakati wowote kwa sababu naishi. Tunachoweza kufanya kidogo, hatuwezi kumrudishia mwili wake ukawa kama alivyokuwa miaka 18 iliyopita. Tunachoweza kufanya ni kumwonyesha upendo. Kila anachostahili tumpe. Hata kama kiko mbali, basi tukisogeze kwa haraka tumpatie, aweze kutabasamu kama watu wengine. Hicho ndicho Mungu anafurahi kumuona kwamba na mimi nataka niwaambieni watu wa Kiwira, nitakuwa wa mwisho kuona mateso ya mwanadamu mwenzangu, tena Mtanzania mwenzangu, tena aliyeyapata sio kwamba alikuwa anaiba akaumia, hapana. Alikuwa anatoa leba yake, kazi yake, ili tupate faida, tuweze kupata kodi kwa ajili ya kuendesha nchi hii. Huyo mchango wake ni mkubwa, ni lazima tumheshimu.
Kweli tamko la waziri nimefurahi sana, kwa sababu nilikuwa katika mazingira magumu. Naona ameniwezesha ili niwe katika mazingira mazuri. Bwanangu alipata ulemavu wa kudumu kikazi na mpaka sasa hakupata haki yake mpaka leo. Kwa hiyo sasa namshukuru sana huyo waziri wa madini kwa kuniwezesha ili mimi niendelee na kazi ili nipate mshahara kwa ajili ya kuwatunza watoto.